Karibu katika neno la Bwana. Siku ya leo nataka kuongea juu ya kubadilishwa, to be transformed. Ambia mwenzako, to be transformed.
To be transformed.
Sisi tumeumbwa tukiwa mfano ya Mungu, na hakuna mtu aliumbwa akiwa mbaya. Tumeumbwa tukiwa watu wazuri.
Yes.
Tumeumbwa tukiwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu alisema na akaambia watu wote, nataka tuumbe mtu anayefanana na sisi. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu na malaika wote wa mbinguni. Kwa hivyo alisema tuumbe mtu anayefanana na sisi. Kwa hivyo Mungu aliumba mtu anafanana na yeye. Wewe ni mfano wa Mungu. Wewe vile unajiona hivyo ndivyo Mungu ako. Tuliumbwa tukiwa mfano wa Mungu. Wacha mambo ya kusema uko na masikio mrefu na ingine fupi. Sura yako ni sura ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Na uliumbwa katikati ya wale malaika wako mbinguni, mmoja wao mnafanana. Katikati ya wale watu wako kule mbinguni wazee 24 mnafanana, kwa sababu Mungu alisema tunaumba mtu amefanana na Kwa hivyo wewe ni mfano wa Mungu.
sisi.
Lakini nataka kusema kuna kazi nyingine shetani alikuja, kwa sababu Biblia inasema shetani mwizi, kuja kuiba, kuharibu na Kwa hivyo wakati umeumbwa ukiwa mtu ya dhamana, shetani ukuja anajua huyu mtu ni mtu mzuri sana, na huyu mtu atakuwa mtu ya dhamana katika dunia hii au katika nchi yetu.
kuua.
Lakini anapoona hivyo, anakuja analete mtu mwingine ndani, anamweka mtu mwingine mbaya, mtu mwingine mwizi, mtu mwingine mwenye wivu, mtu mwingine mchoyo, mtu mwingine hataki kuona mwingine akiendelea. Hiyo sio Mungu alimuumba. Huyo ni shetani alikutengeneza hivyo. Kuna mtu ameweka kazi nyingine ndani yako. Wewe uliumbwa mzuri. You are formed by God. Na ni kama vile dunia iliumbwa. Maandiko inasema katika Mwanzo ya kwamba Mungu aliumba dunia, na dunia yote ilikuwa na maji na ilikuwa giza. Lakini Mungu, Roho wa Bwana alikuwa anakaa juu ya maji, lakini aliposhuka akabadilisha kukawa usiku na mchana.
Mchana.
Akatransform ile kukawa usiku na mchana, ile yote ilikuwa giza, akatransform. Ambia mwenzako transformed.
Transformed.
Akaona lazima kuwe usiku na mchana. Na ndiposa nataka nikuambie, wewe uliumbwa kama mchana, lakini kuna mtu ameweka usiku ndani yako. Kuna mtu ameweka roho mbaya ndani yako. Kuna mtu ameweka shuki ndani yako. Kuna mtu ameweka uwe na mtu ya marigo ndani yako.
Yes.
Kuna mtu ameweka umalaya ndani yako. Kuna mtu ameweka roho ya pombe ndani yako. Hiyo ndio kitu nataka tuondolewa ndani yake siku ya leo. Ambia mwenzako, nataka niondolewe hiyo jambo baya ndani yangu.
Nataka niondolewe jambo baya ndani yangu.
Kwa sababu unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa mama wa kanisa, unaweza kuwa bishop, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa reverend, unaweza kuwa president, unaweza kuwa minister, but when you are not transformed, utakuwa kitu kibaya.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa umeokoka, unaongea na lugha, but you are not transformed. You are not Transformed.
Transformed.
Lazima tubadilishwe, tutolewe ile kitu baya kimeingia ndani yetu, kile ambacho shetani amefanya tukae hivyo, tuiondoe ndani yetu. Yule utu mbaya itoke ndani yetu.
Yes.
Tusipokubali wapendwa, tutaishi kanisa ya watu wameokoka lakini hawaendi mbinguni. Watu wameokoka lakini hawana uhusiano yoyote na Jehova. Watu wameokoka lakini ni wachawi namba moja.
Yes.
Watu wameokoka lakini ni walogi wa kiroho. Lazima tukubali kubadilishwa.
Ndio.
Either you are who or you, or who or you or you or who or what.
Yes. Whatever.
Whatever you are.
Yes.
Lazima ukubali kufanya nini? Kubadilishwa. Ambia mwenzako lazima ubadilike.
Lazima ubadilike.
Jambo lingine, Mungu hawezi kukubadilisha if you are not ready kubadilishwa.
Ndio.
God cannot transform you when you are not ready to be transformed.
Yes.
Ambia mwenzako hauwezi badilishwa kama hujakubali kubadilika.
Hauwezi badilishwa kama hujakubali kubadilika.
Kwa sababu Mungu hawezi badilisha mtu hayuko ready kubadilika.
Yes. Ndio.
Mungu hawezi kukuambia chukua suruali uweke kama wewe hutaki kuvaa.
Ndio. Kabisa.
Mungu hawezi kukuambia uvae koti na wewe hutaki kuvaa.
Yes.
Lazima uwe ready kukaa kama mapenzi ya Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali kubadilika.
Yes.
Kama tunataka siku moja tukae katika mapenzi ya Bwana na siku moja tuone Jehova, lazima tuwe ready to be transformed.
Yes.
Yes.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Wengine tuliokoka si ni wazuri sana. Sasa hii tumejaa Jesus Winner and I'm very happy for that. But many people here, they are not transformed. Ni mwili ni mzuri, ni ya kiroho, hata kuruka ni mzuri. Lakini they are not transformed.
Yes.
Hao ndio hao tu wanafanya hivyo.
Ndio.
Hao tu unaona wakiruka hapa ndio wachawi wa kiroho.
Yes. Ndio.
Ndio hawataki kuona wengine wakiendelea.
Kweli.
Hao ndio hawataki kuona wengine wakibarikiwa.
Kweli.
Hao ndio hawataki kuona wengine wakienda na magari.
Yes.
Lazima tukubali kubadilika.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Ambia mwenzako, wakati tunakemea wachawi na waganga, hata wewe Jehova anakukemea.
Ndio. Ndio. Yes. Ni kweli.
Ndio.
Wakati tunakemea pepo ya uchawi na waganga, hata wewe tunakemeaga. Why? Kwa sababu saa ingine hata asubuhi ukiomba ulisema, unaona leo vile, unaona leo vile Mary amevaa nguo mzuri, unamuona Mungu sikubali, hata afadhali Mungu ungefanya igaruke asubuhi.
Roho ya Yes.
Mko hapa?
Shindwe.
Hata unaomba tu vile hiyo nguo inaweza kalia mahali inaruke ndio upate kufurahi. Kwa sababu you are not transformed.
Yes.
If you are transformed, ukiona dada yako akitoa ushuhuda utafurahi.
Kabisa.
Ndio.
Ukiona dada yako amepatiwa kipawa ya uimbaji akiimba hapa, utamuinua kwa sababu Jehova amemuinua, na yeye atakuja kukuinua.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ukiona dada yako akifanya harusi,
Yes.
Hey. Ndio.
utafurahi kwa sababu kesho na wewe utafanya harusi.
Yes.
Ndio.
But the people who are not transformed, Anaulizaga na sasa hata kwa nini Mungu amekubali afanye harusi?
Aha.
Kwa nini Mungu amekubali tu leo akuje? Angalia vile sasa amevaa nguo mzuri, angalia vile ametengenezwa nywele. You are not transformed.
Yes.
Wewe uko ndani ya giza. Unajua shetani ni mwenye
Giza.
Giza.
giza na shetani anafanya kazi usiku. Sasa wewe watu wanakuona you are very smart, lakini wangejua vile ndani huko ati wewe na mchai na mganga ule anaitaka kafuere ya mchaachana, ile kile umemshinda ni kwa sababu wewe hauna jina ya uchawi, lakini ndani yako.
Kabisa. Wewe ni mchawi.
Ambia mwenzako badilika.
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 Mwambie badilika.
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 Hata ukiona, wacha nikwambie, nimekuambia, even if you are bishop, even if you are pastor and you are not transformed, utakuwa ukifanya leo unahubiri, kesho uko kwa umalaya.
Yes. Yes. Kabisa.
Leo unahubiri, kesho uko kwa wanawake.
Ndio. Yes.
Leo unahubiri, kesho uko kwa pombe.
Yes. Ndio.
Kwa sababu you are not transformed.
Yes.
Yes.
Lazima tukubali kubadilika.
Ndio.
Yes.
Wewe unafikiri hawa watu wanafanya corruption? Unafikiri hata wakipelekwa ndani wataacha corruption?
Hawezi.
They are not transformed. They are not. Ile roho iko ndani yao ni vile hata yeye mwenyewe atatajirika.
Yes.
Hata anauliza hiyo neighbor vile atakufa mnyang'anye shamba. Unajua ndio iko hata mko watu wako hapa mbele za Mungu na leo wako hapa.
Yes. Ndio.
Kwao nyumbani wamenyang'anya wajane mashamba.
Yes.
Wamenyang'anya watu yao manyumba.
Ndio.
Wamenyang'anya watoto ya wajane kile ambacho waliachiwa na baba yao.
Yes.
Na saa hiyo unajiita mtu ya Jesus Winner, holy very holy ribashanda rababoshaina, ati unaenda mbinguni.
Hey.
Hakuna mbinguni unaenda, unaenda jehanamu.
Hakuna. Yes.
You are not transformed.
Ndio.
You are not at all.
Transformed.
Hauwezi fanya kitu mbaya.
Ndio.
Unyang'anye mjane na yatima.
Yes.
Ndio.
Alafu niambie umekuja hapa
Hey.
Yes.
ate rabashada rababoshada, unalala chini ukiita Jehova.
Hakuna. Yeah.
Na kuambia utalia makamasi na hakuna Mungu atakuja.
Yes.
Lazima tubadilike.
Kabisa.
Jehova aitwe Jehova.
Yes.
No. Hallelujah.
You must.
Ndio.
Yes.
Lazima. Lazima.
Lazima.
Tuache kukari, wacha nikwambie. There's no time, there's no need to waste your time here.
Ndio.
To sit down and to warm your seat.
Yeah.
Sasa kiti iko na joto na iko na you're warming your seat here. And they were doing bad because people, they are coming here, they are not getting seat because of you.
Aha.
Exactly.
And you know.
Yes. Just preach.
Yes.
Preach.
Yes.
Amen.
Ambia mwenzako,
Yes.
Hey.
wacha kuwaste time.
Ndio.
Kama hutaki kubadilika, kaa nyumbani.
Kabisa.
I'm telling you, hakuna haja ukae kwa Mungu na uko kwa shetani.
Yes. Ndio. Yes.
Juzi nilisema wewe Na wewe shetani atakuchoma vibaya.
Kabisa.
Why? Afadhali malaya, malaya ako Kainage.
Yes.
Afadhali unashindaga kwa kilabu. Shetani hata mchoma sana.
Ni kweli.
Ni ndugu yake.
Eh.
Tamwambia my brother, hata ukichomeka nitakusukuma kona. Wewe unakemea shetani, unakuja hapa Ribashaida, tukisema fire unasema fire, na kumbe unausha fire ukijua vile unafanyaga.
Yeah.
Hiyo ndio itakuchoma hiyo fire.
Kabisa.
Ukifika mbinguni itaakishwa kabisa. Hiyo kinyoko uko naye hiyo.
Yes.
Hiyo. Na kwanza wacha nikuambie, hakuna mtu ako na wivu ataingia mbinguni.
Ndio. Kabisa.
Uko njia ni ya dhahabu na fedha.
Yes. Ndio.
Uko hata sio fedha, dhahabu.
Yeah.
Biblia inasema uko hakuna mataa, Yesu ndiye taa. Njia ni dhahabu. Sasa wewe na uko na wivu, hata hutaki kuona mtoto wa mwingine akifanya harusi, hutaki kuona mtoto wa mwingine akienda ng'ambo, hutaki kuona oikai.
Yes.
Na saa hii unajiita mwokovu, ukiingia huko na njia ni ya dhahabu, si utaanza kuiba?
Kabisa.
Utaanza kuiba wewe. Mungu hawezi kubali uende huko.
Ni kweli.
Hawezi.
Yes.
Mbele za Mungu kuna watu hapa hawataingia huko.
Ndio.
Hata kama wameokoka, wamejazwa na nguvu za Bwana.
Yes.
Kwa sababu ya wivu.
Ya wivu.
Sema you must be transformed.
Yes, you must
You must be transformed.
You must be transformed.
You must be
Must be
Sema
transformed.
transformed.
I must to be transformed.
I must be
I must.
Sema hivyo, sio mimi unaniambia.
transformed.
Sema I must be transformed.
I must.
I must be transformed.
Lazima nibadilike.
Ndio.
Kuokoka si mdomo.
Yes.
Kuokoka si ushuhuda.
Ndio.
Hata ushuhuda kutoka asubuhi mpaka jioni. Unajua Bwana asifiwe, unajua hata bwana yangu alikufa 1970 na kutoka wakati ule nimekaa kwa Mungu na angukaga nikiamuka, hata aliniwacha na mtoto mmoja, niko na watoto 5. Mumepata na nani?
Ehe.
Mulipata na nani hao?
Yes.
Nyang'au.
Na uliachwa na mmoja.
That's true.
Yes.
Huwezi kuniambia uko hapa unatoa ushuhuda mzee alikufa na uko na watoto wengine.
Ndio.
Wewe ni msherati na hukufanya harusi Jesus Winner.
Kabisa. Ehe.
Na hatukukuona ukifanya harusi.
Ehe.
Ulienda kupanda mbegu unakuja kutuambia ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Hakuna, kwani wewe ni Maria? Ambia mwenzako you are not Maria.
You are not Maria.
Wacha kuniangalia hivyo, badilika.
Yes.
Msiniangalie hivyo.
Ndio.
Hata ukiniangalia baya, lazima niseme leo.
Yes. Sema yote.
Twende tukaponya nyumbani vinota.
Ndio. Yeah.
Tubadilike.
Yes. Sema yote.
Leo sitaki hiyo apokea, hiyo apokea leo hakuna.
Hakuna.
Soma katika kitabu cha Waroma, Waroma 2:14. Romans 2:14. Soma hapo. You must be transformed. Hiyo ndio ujibu wangu. You must be transformed. Lazima tukubali kubadilishwa na Mungu. Na Mungu hawezi kutubadilisha when you are not ready to be transformed. When you are not ready to be transformed, we cannot be transformed. That is true. Mungu anabadilisha mtu. Hata wale wanaonaga wako ndani ya mapepo, wale wanapigwa na majini, wale wanapigwa na maroho hapa, wanashida tu saa yote ni fire fire. Saa ingine watu wengi tunafanya kazi mbaya kwa sababu pengine ule mtu hajakubali kutoka huko.
Yes.
Sasa mtu hajakubali kutoka hapo, wewe utafanya kazi bure, unaomba bure. He is not ready. He is not ready. Wengine hakuna, tunatupa wakati. Hebu soma dadi, soma.
Warumi 2 mstari wa 14.
Soma.
Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo tabia zao,
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyao tabia za watu, wasikia, watu wa mataifa ni wale watu wajaokoka, ni wale watu wajui Mungu, hawajui sheria, hawajui mapenzi ya Mungu.
yes, Mungu, yes,
Hao watu wajaokoka. Sasa wewe na wale wajaokoka lazima kuwe na tofauti. Uwezi kuniambia wewe umeokoka na zile tabia ule hajaokoka anafanya hakuna tofauti.
ni kweli,
Sasa hata ile umemshinda naye ni vile unakujaga kanisa, you are very smart, you are very holy and holiest na Biblia, na saa hiyo umevaa kidege siku hiyo mrefu na unajua vile unakaaga. Sasa hiyo ndio umeruka ule ako nyumbani na yeye, hakuna tofauti. Badilika. Lazima tubadilike. Lazima tuonyeshane ya kwamba we have a change.
yes, ndio,
Kuna mabadiliko. Lazima tuonyeshane ya kwamba kuna tofauti yangu na yule hajaokoka.
yes,
Kuna tofauti yangu na yule hajui Mungu, kwa sababu mimi nimebadilishwa.
ndio, yes, mimi nimebadilishwa, ndio,
Sema mimi nimebadilishwa. Lazima kuwe na tofauti, sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
yes, kabisa,
Mungu wetu ni mtakatifu. Is a holy man. Na wewe sasa ile tabia unafanya hailingani na yule mtu.
Sasa ndio Biblia inasema watu wa mataifa ambaye hawajui sheria. Soma.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao
Wanafanya tabia zao, tabia mbaya
yaliyo ya torati,
yaliyo ya torati. Sasa yani wanafanya tabia mbaya.
hao si wa sheria, wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Hao si wa sheria. Wamekuwa sheria kwa nafsi zao.
Wenyewe.
Hawa yani watu wajakubali sheria ifanye kazi.
Yes.
Wanataka kufanya sheria zao.
Ndio.
Kuna watu wameokoka, hawataki kufanya vile Mungu anataka, wanafanya mambo ya matakwa yao, wameua dhamiri zao. Kuna watu wako hapa, na niliambia watu Tuesday, wacha nikuambie ukweli, watu wakiua dhamiri, uwe dhamiri yako, mtu ya ndani ya kufe, hata wewe utakuwa umeisha. Mtu ya ndani ya kukufa, hakuna dhambi hautaweza fanya. Nataka kusema nini? Brother, leo ukitaka kufanya dhambi, ukutana na mwanamke au mwanaume, upatana na mwanaume, na ule mwanaume aanze kukuambia mambo ya kulala na yeye, kitu ya kwanza, mtu ya ndani, mtu ya ndani, mtu ya nje ako na hiyo tamaa, anataka kufanya vile hiyo mtu ya nje anataka, kwa sababu mtu ya nje ni wa ulimwengu.
Yes.
Na ndio unaonaga akikufa anasikaka wapi?
Hapa anaenda juu.
Na mtu ya ndani watu ya juu. Mtu ya ndani ni wa Jehova.
Yes.
Mtu ya nje anajuaga mzuri, I'm not going anywhere. Mimi ni wa kuisha, mimi nitachomwa.
Yes.
Kwa hivyo mtu ya nje atakuwa na tamaa ya macho. Akiona brother kama huyu anasema hii, naonaga pale mbele kuna kijamaa kingine pale kihadisam. Kihadisam. Na nita make sure nimekishika.
Yes.
Na uko kanisani. Sasa hiyo unajifanya akipita na mwambia, hey brother, utakunywa kasoda. Haki mtu ya nje ndiye anakuambia, lakini mtu ya ndani anakuambia unafanya makosa.
Ndio.
Anakuambia hiyo unataka kufanya ni dhambi.
Unafanya makosa.
Na mtu asikudanganye ati akianguka hajuagi.
Yes.
Hakuna mtu ajuagi. Hata yule anafanyaga usherati anajuaga. Mtu ya ndani anakuaga amemwambia hiyo kitu unataka kufanya, lakini mtu ya nje anamwambia lakini ukifanya si utaomba msamaha.
Ni mbaya. Ehe, ni kweli.
Mwanaume anakwambia hakuna shida. Ni leo tu, ni leo tu. Hii mtu ya ndani amekwambia. Lakini wa nje anakuambia hata ukifanya si leo leo tutaomba msamaha, ishindwe. Ambia mwenzako ishindwe.
Shindwe. Shindwe.
Wacha kumaliza dhamiri yako.
Yes.
Wacha kufanya dhamiri yako ikufe.
Yes.
Ambia dhamiri yako I'm alive. Na sitaki dhamiri ifanye nini?
Ikufe.
Ikufe. Kwa sababu wakati utakubali sheria ya mwili ifanye mapenzi yake, utakuwa umeisha.
Yes.